Dozen Selection.
Kauli ya rais ambayo aliitoa na ikaanza utekelezaji juu ya kusafiri na wasanii, alizungumza kwenye event yako, kama utakuwa na kumbukumbu vizuri, ilikuwa kwenye event yako na utekelezaji ulivyoanza, nimeona kuna baadhi ya wasanii wamesafiri ambao ni wa upande wa filamu, na kesho huenda wakazungumza pia experience ya safari na nini. Kwako una matamanio hivyo hivyo rais pia wachukue na wasanii wa muziki, japo alisema atawachukua wote, ila ameanza na filamu, na ungetamani wasanii wa muziki wangeenda nchi gani? Kwa sababu hilo swali nimekutana nalo sana.
Uzuri wa rais wetu bwana, akizungumza kitu basi kipo kwenye pipeline tayari. Na labda tu nikurekebishe kidogo bwana video Vidox. Of course sikatai kwamba ilikuwa ni event ambayo mimi nimeitayarisha, lakini unapomzungumzia rais amiri jeshi mkuu, maana unaizungumzia taasisi. Peke yangu kabisa, peke yangu nisingeweza kumfanya Mheshimiwa Rais atoke Ikulu tena kwenye siku kama ile ambayo alikuwa na ratiba ndefu, aweke ratiba yake ya kuja pale. Peke yangu kwa kweli nisingeweza. Nimekuwa nikirudia mara zote kwamba tujipongeze na tupongeze sanaa nzima kwa ujumla, jinsi gani tunavyoshirikiana, lakini pia na wasikivu. Muda mwingine tunakosea, wazazi wetu, walezi wetu BASATA wanatufuata, wanatuambia hichi kimekuwaje, tunawasikiliza, hatuwi wabishi. Unaweza kafaa wimbo watu wanaupenda mtaani, wakasema BASATA, wakasema bwana, huu wimbo usichezwe, hauna mahadhi ya kuchezwa, hauna maudhui bora. Lakini pia wasanii wa Tanzania tumekuwa tukisikia sana, wasikivu sana, tunaacha tunaendelea na kazi zingine. Na usikivu huu ndo unajenga amani, usikivu unajenga amani kwa sababu tasnia ni kundi kubwa sana. Wasanii afu mbaya tu sio tu kundi kubwa, lakini ni kundi ambalo linatazamwa kama unavyosema kwamba msanii ni kioo cha jamii. Kwa hiyo kukiwa na mvurugano, kukiwa wasanii hatuko vizuri, tukiwa vichwa vyetu haviko vizuri, tukiwa wakaidi, tunaweza kusababisha pia hata maafa kama wanayopata wenzetu, taharuki wanazozipata wenzetu nchi jirani hapo Kenya. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais kuja pale sio tu kwa ajili ya Harmonize, alikuja kwanza ku appreciate kwamba okay, wasanii mnachokifanya nakipenda sana, mnanifurahisha sana, na ndio maana mimi niko na nyinyi hapa. Tulikuwa sio wasikivu, Mheshimiwa Rais asingeweza kuja pale. Ndio maana nikasema kwamba swala la Mheshimiwa Rais kuja pale halikuwa tu la Harmonize. Kama unavyojua Mheshimiwa Rais ana vitu vingi, especially miradi ya maendeleo, especially kutekeleza vitu ambavyo ameviahidi kwa spidi. Kwa hiyo kuchukua muda wake na kuja pale haikuwa tu kwa ajili ya Harmonize. Lakini pia mimi kutamani kwenda, of course natamani, of course lazima nitaenda. Kwa hiyo lazima nitaenda, na ukiniuliza nchi gani nitakwambia tuondoke state hapo. Wadau tupeleke zetu state, Piga simu hapo. Mzee Bideni ambaye anakuja na vijana, akina Jay-Z tu akute pale tuzungumze mambo haya. Si bora kina Tifu wazungumza na Wakorea. Anyway, natania, mimi najua itafika wakati wa kwenda wasanii wa Bongo Flava wa muziki, na nitakuwa mtafurahi sana kama nilivyofurahi ndugu zetu wa Bongo Movie, lakini sisi ni wasanii wote. Kwa hiyo ukiona dada zetu, kaka zetu ambapo kwenye kiwanda cha Bongo Movie wanapata fursa ya kwenda. Kwa hiyo na sisi tupo kwenye foleni, na mtu yote ambaye atabahatika kwenda na itakuwa ni ametuwakilisha wote. Kama mimi nilivyopata bahati ya kuandaa event na kuwa na wazo, Mheshimiwa Rais akaja kwa ajili yetu sisi wote. Kwa mimi naamini nafasi yetu wasanii wa kuimba karibia.
Okay. Ile album ambayo uliitoa siku ile ya Samia, pengine bado watu wengine wanajiuliza, tujaona ukiendeleza promo yake, labda kuna sehemu ambayo ipo inapatikana na nini, mtu anaweza akaisikiliza na hivyo yote. Hiyo vipi? Kwa sababu tunaona ukata.
Albamu imetoka na videos zinatoka, na labda tupokuwa wewe mtu wa mapiano mapiano video Vidox, na ndio maana hujapata muda wa kusikiliza. Wewe ni mtu wa mapiano mapiano. Mule bana, kwenye album ya muziki wa mama vimeimbwa vitu very serious. Na very serious, na ukiangalia sasa hivi ni wakati wa summer, watu wengi wanataka kucheza. Kwa kidogo wanaona kama utasikiliza tukiwa tunakaribia kwenye kampeni, at least nimpigie vizuri kura Mheshimiwa Rais, nitatazama videos. Umeona bana, nimpige kura kwa lakini vimeimbwa vitu very serious. We talking about country, nchi inaendeleaje, mama anafanyaje. Kwa hiyo nyimbo za aina hiyo huwezi kuzisikia maklabu labda wavuvi au si wapi maeneo mengine. Utazisikiza pale ambapo unataka kujua mwenendo wa nchi unaendaje. Kwa watu wote ambao wanataka kujua mwenendo wa nchi unaendaje, mama anafanya nini, I'm 100% sure kwamba wanasikiliza. Na wale ambao hawajasikiliza kwa bahati mbaya, basi take your time right now kama unataka kujua nchi yetu inaendaje, Mheshimiwa Rais amefanya nini ndani ya miaka mitatu, miradi mingapi inaendelezwa. Na watu ukijisikia kumpa nguvu na kumfariji na kudansi muziki ambao umetengenezwa especially kwa ajili yake, basi It's time kusikiliza muziki wa wasanii.
Wanaokutania wanasema unataka kuwa marehemu Komba kwa sababu ya hiyo album tu, kwamba huyu awe anamwimbia mama na chama tu.
Yote heri inshallah. Yote heri, amin.
Asante, twende brother hapo nyuma.
Okay, nikupongeze Harmonize kwa hatua ambayo umeipiga.
Ndio.
Na maswali tu baadhi kutegemea na muda unavyoenda. Swali langu la kwanza kabisa lije kwako,
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
ningependa kufahamu kwa albamu ya Muziki na Samia, Muziki na Mama, imekuletea impact gani?
Mm. Mm. Mm.
Na swali la pili, inasemekana kwamba ile albamu umelipwa.
Mm. Mm.
Je, ni kweli umelipwa?
Mm.
Lakini swali lingine la kuongezea hapo tena, tunaona wasanii wa Kenya wamekuwa wakiwapigania wananchi wao katika jamii, hususan katika masuala ya kijamii kwenye changamoto mbalimbali.
Mm. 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 Mm.
Sasa tukija hapa Tanzania tunaona sawa, Mheshimiwa Rais anafanya maendeleo, lakini tunaona kuna changamoto baadhi ambazo kama jamii inapata, ukizungumzia mfumuko wa bei za sukari, umeme, hatuoni kwamba wasanii wanaipigania jamii kuiwasilisha au kuwasilisha changamoto za jamii katika serikali.
Mm. Ndio. Mm. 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 Mm.
Lakini hapo
Sawa. Naomba sisi tuishie hapo, tutauliza lingine. Speaking of that, kwanza bana, ama kitu ambacho tutakiwa tujivunie na tumuombe Mwenyezi Mungu atulindie, kwa sababu bana Mwenyezi Mungu akiamua bana mambo yatokea yanatokea tu. Ni amani na upendo tulionao. Nataka tukupe hadithi moja ambayo mzee wangu zamani wakati mdogo mdogo alikuwa ananiambiaga kila siku. Alikuwa anasema hiyo hadithi haikuwa ipiti mwezi, lazima tuhadisie. Alikuwa anasema kuna bibi mmoja alikuwa na mjukuu wake. Sasa akawa ni bibi ambaye ni umri wake umeshaenda. Kwa yule mjukuu wake wa kiume akawa anamwambia, sasa bibi, wewe ukifa mimi utaniacha na nani? Kwa nini usinifundishe uchawi? Umeona? Kwa nini usinifundishe uchawi ili hata ukifa mimi niweze kuendesha maisha yangu? Yule bibi jibu lake akawa anamwambia, usijali, subiri siku mvua inyeshe. Mvua siku ikinyesha wewe njoo mimi nitakufundisha uchawi. Kwa hiyo dogo alikuwa anazunguka huko akiona manyunyu yanaanza tu, ile matone yanaanza tu, anakimbia, hey bibi, mvua inanyesha, naomba unifundishe uchawi. Anamwambia subiri, wewe subiri, siku mvua ikinyesha mimi nitakuita mimi mwenyewe. Kweli bwana, siku moja nyumba za jirani kukawa kuna ugomvi, nyumba jirani watu wanagombana. Mmoja akamwambia mwenzie, unijui mimi wewe, huwezi kufika kesho. Yaani wewe ukifika kesho sio mimi. Yule bibi mkubwa akanyanyuka akaenda akamuita kijana wake akamwambia, sasa leo ndio nakufundisha uchawi, leo mvua imenyesha. Akasema mbona jua linawaka, mvua imenyesha vipi? Akamwambia wewe subiri. Kweli ilipofika usiku wakaenda nyumba yule jirani wakamfanyia uchawi, wakamsema jinsi ya kuua mtu sasa. Unachanganya hii, unaika na hii, ukifanya hivi, ukisema hivi, mtu anakata roho. Kwa hiyo akafanya yule jirani akafariki. Asubuhi watu wanaamka, mtu amepoteza maisha. Askari wote majani, bana yule alisema hataamka kesho, kamatwa. Kaenda kamatwa mtu mwingine kabisa ambaye hahusiki. Kwa hiyo akamwambia kwamba nilikwambia siku mvua ikinyesha, itaponyesha. Kwa hiyo vitu vinavyoendelea hivi, kuna watu wanasubiri tu mvua inyeshe waweze kupitisha ajenda zao. Narudia tena, kuna watu wanasubiri mvua inyeshe ili waweze kufundishana uchawi. Mimi sidhani sio kitu hata cha kuiga au cha kukitazama na kuanza kutolea mfano, especially kwenye media kama hivi. Wana matatizo yao, tuna matatizo yetu, nchi yetu inaenda vizuri, miradi ya maendeleo inafanyika. Sio kitu cha kuiga au sio kitu cha kutazama, kwa sababu tambua kwamba kuna watu wanasubiri gombane, mvua inyeshe ili wafundishane jinsi ya kuleta uchawi. Kwa hiyo ni kitu cha kukemea na kitu cha kulani, kwa sababu na kumwomba Mwenyezi Mungu atuepushe na hicho kitu, kwa sababu sisi sio culture yetu, sio nature yetu. Umeona bana. Kwa bahati mbaya nimejaribu kuona hapa baadhi ya sidhani kama ni machinga, kwa sababu najua mimi nimekuwa machinga miaka mingi. Mimi najua machinga understanding sana. Ni kama ni watu ambao wameanza kufundishwa jinsi ya kuloga. Umeona bana, sababu unaona kama labda mvua inanyesha nchi ya jirani. Kwa hiyo mimi sidhani kama ni wamachinga. Na mimi nimekuwa machinga na najua speech ya machinga na kitu gani, najua freedom ambayo ipo na mambo madogo madogo ambayo yamejitokeza ya kibiashara kiasi gani yanashughulikiwa. Mheshimiwa Rais anaongea kwenye speech yake, mimi nimemnukuu anasema wanangu wa machinga mnataka mpende vipi? Na wamachinga sahihi ambao wana akili timamu wanajua kwamba mama anawafikiria na anapambana ili wote tuweze kufanya biashara kiutulivu. Mengine nisingeongea mimi kwa sababu mimi sio msemaji wa hizo sekta, lakini kwa mtazamo wangu tu mdogo sidhani kama kuna machinga ambaye anaweza akajitokeza Na binafsi mimi sioni cha kuzungumza kikweli, kwa sababu kwa umri wangu mdogo nilioishi, kwa opinion yangu ndogo, naona viongozi kadhaa kiukweli nimepata, nilikuwa na akili timamu nikiwa au enzi za akili timamu na kujitambua na kujua nini kinaendelea enzi za Mzee Kikwete. Umeona bana, kaja hayati John Pombe Magufuli, nimeona kazi zilizofanyika, maendeleo yanayofanyika, lakini pia mama kwa ndani ya miaka 3 tu umeona speed, wewe mwenyewe unaona. Kwa hiyo tuzipuuze tu kama drama, na sitamani hata akija msanii mwingine umuulize, kwa sababu inawezekana mimi nikawa sijapatia sana, lakini anaweza akawa akateza jinsi ya kuaddress, na kwa sababu wasanii ni watu ambao wanatizama na wana influence kubwa. Watu huko mtaani wakaona, ah, kumbe hata wasanii wanazungumzia. Hey, ni upuuzi, ni kitu cha kukemea kabisa.
Inawezekana.